Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina naitwa Pastor Damian Msangi. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha habari njema za Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Zoe TV, na tunakupenda sana. Lakini pia nipende kukutakia heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Mungu ametuchagua tena kuweza kuingia kwenye mwaka huu, ni mwaka wa baraka sana. Kwa hiyo pia tegemea vitu vizuri sana ambavyo vinakuja kwenye channel yetu hii nzuri ya Zoe TV, naamini utabarikiwa sana. Lakini pia leo tuna jambo zuri sana pia kwa ajili yako. Na tuna jumbe nzuri sana kwa ajili yako. Naamini mwaka jana tulikuwa tuna jumbe nzuri na zilikubariki, na mwaka huu tena tuna mfululizo wa jumbe nzuri ambazo zitabariki sana maisha yako, kukupa hatua kubwa ya maisha yako ya kiroho. Na siku ya leo tuna ujumbe unaokwenda kwa ujumbe wetu utakuwa na kichwa kinachosema nguvu ya upendo wa Mungu na asili yake. Nguvu ya upendo wa Mungu na asili yake. Kwa nini tunazungumza hivi? Kwa sababu upendo wa Mungu pekee ndio unaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Maana dunia ya leo imekosa kitu kinachoitwa upendo. Wanadamu wengi wanatafuta kitu kinachoitwa upendo kwenye maisha yao. Ni kama kuna gepu, kuna kitu ambacho binadamu wanadai kwenye maisha yao na kinatafutwa kwa nguvu kubwa, na huenda hakipatikani kwa sababu huenda kinatafutwa mahali ambapo sipo. Maana mwasisi wa upendo ni Mungu mwenyewe. Kwa kufuatilia somo hili litakuwa ni somo la baraka, na naamini kabisa kwamba litayabadilisha maisha yako, maana pale tu ambapo utaruhusu pendo la Mungu likafunuliwa kwenye maisha yako, nataka nikwambie maisha yako yatabadilishwa, kwa sababu anayebadilisha ni yeye. Na asili ya neno hili upendo, nataka nizungumzie upendo, lakini nataka nikuelezee kwa kina zaidi kwamba pendo tunalolizungumzia ni pendo la kiungu au pendo la Mungu mwenyewe, na hili pendo wamelipa jina la agape, upendo wa agape. Neno agape ni neno la Kigiriki ambalo limetoholewa huko na limechukuliwa kuelezea huu upendo, kwa sababu ni upendo tofauti na upendo mwingine wowote ule ambao unaweza ukaufikiri kwenye maisha yako. Kwa hiyo agape love ni neno, au upendo wa agape ni neno la Kigiriki linalorejelea upendo safi, upendo usio na ubinafsi, upendo safi, upendo usio na ubinafsi. Ni aina ya juu sana ya upendo ambao umepitiliza hata katika hali ya kufikiri, kwa sababu ni upendo ambao ukiupima haupimiki, na huu upendo ni Mungu pekee anao, na huo upendo Mungu anataka kuufunua kwa wanadamu. Kwa siku ambapo tunalifahamu hilo upendo kwenye maisha yetu, ndipo siku ambapo maisha yetu yanabadilika. Siku ambapo hilo pendo litafunuliwa kwenye maisha yako, lazima maisha yako yabadilike. Maana najua dunia leo na dunia kwa ujumla, nisiseme ya leo tu, niseme dunia kwa ujumla ni dunia ambayo imepoteza matumaini. Watu wake wamepoteza matumaini. Watu wake wamefika mahali hawaoni tena wakati mwingine hata matumaini ya kuendelea kuishi. Kwa sababu wameumizwa katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Nakuta mara nyingine tumeweka matumaini yetu kwa wanadamu. Mwanadamu anakufa, mwanadamu anaweza kuondoka leo, kesho hayupo. Kwa hiyo anayebakia mwenye upendo wa kweli usiobadilika, usioweza kuwa na kigeugeu ni Mungu peke yake. Na ndio maana tunapoweka tumaini kwa Mungu tunauhakika kutokupata ugonjwa wa moyo wala stress. Kwa sababu gani? Hatutapata mahangaiko, kwa sababu anachosema Mungu ni kweli, na wala leo hazungumzi hichi, kesho akazungumza kile. Yeye amenyooka katika kile anachokizungumza kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba Mungu anakupenda. Kwa niko hapa kukuambia kwamba Mungu anakupenda.
Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.